Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto iliyojitokeza hapa kwa kweli ni maumivu makubwa kabisa ya wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jengo unaloliona lililoisha hili ni wananchi walilianzisha, wakatoa nguvu zao zote za matofali. Huu ukanda unaoona kwa muda wote toka Nyerere imeanza hajawahi kumaliza form 4 mwanafunzi kutoka mtaa wa Katete, kutoka Chipaka, hajawahi kumaliza kwa sababu ya changamoto ya umbali. Kuna mtaa huko mbele hapo unaitwa Katete, ni kilomita 18 kufika pale Nyerere Sekondari. Watoto wanaenda na hata leo hapa wapo. Hiyo changamoto sisi ODC tuliiona, na ndio maana wananchi wakachanga tofali kwa kuona huo umuhimu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili jengo unaloliona wananchi wamechangia nguvu za matofali mpaka kumalizia juu, lakini miundombinu mingine, simenti, ufundi, matofali, mawe kwa ujumla wake, ni mimi binafsi niliamua kuwaunga mkono wananchi. Mawe, simenti, gharama za ufundi, wananchi wamegharamia tu tofali zile pale. Kwa hiyo imetokana ni kwa sababu ya ule uhitaji ambao walikuwa nao wananchi. Kwa hiyo sisi wananchi wa kata ya Chipaka, hususan mtaa wa Katete, Chipaka na Msongwa, tunakushukuru sana kwa ukaribu huu na kulichukua kama sehemu ya dharura, na sisi tutakuwa tayari kupokea maelekezo yale uliyoyatoa, hasa ambayo yanatuhusu kama sisi sehemu ya wananchi. Watoto hawa wamefurahia sana, na mara zingine wameendelea kufika kwenye hii shule hata kabla ya kufunguliwa, wameendelea kuja hivyo hivyo, hawawakuti walimu, lakini wanakuja. Hata jana walikuwepo, juzi walikuwepo, wamegoma kuja kule shuleni, lakini waliposikia shule hii inafunguliwa, hata walioacha shule kwa sababu ya umbali Nyerere, ambao walipaswa wawe form 2 wengine form 3, wamekuja kwa rundo kubwa kuomba nafasi kwamba tunaomba sasa kama inawezekana tuanze upya form 1 kwa sababu shule yetu tumepata shule kwa ukaribu.
Nimeambiwa nyinyi mnakaa maeneo haya, mngependa muendelee kusoma Mwalimu Nyerere Sekondari au mnatamani mwanze kusoma kwenye haya madarasa? Wapi? Mnataka msome hapa? Na kama tukiamua msome hapa wote mtakuwa mnahudhuria shuleni vizuri kabisa bila kukosa. Eh? Nyinyi watoto wa kidato cha ngapi? Sasa haya majengo yamejengwa kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mbunge wake David Silinde na diwani alisikia malalamiko ya ninyi watoto wake na wazazi wenu kwamba kule mnakwenda kilomita 18 ni mbali, hata kama ni kata moja mnashindwa kwenda. Ndio maana majengo haya yamejengwa. Na sasa ametoa fedha nyingine zaidi ya haya majengo milioni 583. Tutajenga majengo mengine mengi na mazuri, zikiwepo maabara, maktaba zaidi ya haya ambayo wazazi wenu na diwani na mbunge kupitia mapato ya ndani ya halmashauri waliweka fedha mkajenga majengo haya ambayo tayari madarasa matano yamekamilika. Sawa wanangu? Kwa hiyo nimeelekeza na ndivyo itakavyokuwa, na nimewasikiliza ninyi. Tarehe 15 mwezi huu, siku ya Jumatatu, wote kidato cha kwanza wanafunzi 72 mnaotokea eneo hili mnasoma kule kilomita 18 Mwalimu Nyerere Sekondari, mtasoma kupitia madarasa haya. Wanafunzi, walimu, ninamaanisha walimu watapangwa na watakuwa hapa wakiwahudumia, lakini mtakuwa ni sehemu ya Mwalimu Nyerere Sekondari. Mwezi wa 12 madarasa yatakuwa yameisha. Mwezi wa kwanza shule hii itakuwa imesajiliwa kwa jina lake, ninyi mkiwa mnaendelea kidato cha ngapi? Cha pili. Madarasa mengine kidato cha pili, cha tatu na cha nne, wanaotokea huku wataendelea kusoma Mwalimu Nyerere. Makofi kwa Rais Samia. Haya, asanteni sana. Asante diwani.